Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ndugu zangu viongozi wote mliohudhuria, viongozi wa dini, viongozi wa serikali na wa kisiasa, lakini waumini, walimu wa madrasa na watoto wote, kwa kweli hatuna budi kusema alhamdulillah. Lakini kubwa zaidi tunalohimiza ni umoja na mshikamano. Ili zoezi letu tufanikishe, lazima tuwe wamoja, lazima twende njia moja. Isifikie kuna sehemu tukatofautiana. Tukitofautiana tutafeli. Hili jambo linataka nguvu ya pamoja, ni jambo kubwa sana, linataka ushirikiano wa uwazi kabisa.
Wazazi ni lazima tuzingatie elimu ya dini, lakini bado tuna jukumu kubwa. Hawa watoto hawa wanapata elimu ili wawe viongozi wa baadaye, kwa sababu msingi bora, ukipata msingi katika elimu ya dini utakuwa kiongozi bora mwenye hofu ya Mwenyezi Mungu.
Hali ikoje kule nyumbani kule?
Basi.
Wazazi, hali ikoje? Mwalimu kaishamaliza kazi yake. Hali ikoje kule nyumbani? Zile TV za ajabu ajabu, zile tamthilia za ajabu ajabu ambazo zinakwenda kuyafuta yale yote ambayo walimu wamefundisha. Mmejiandaje kuachana nayo mambo? Mmejiandaje kuwaokoa hao watoto? Kwa wazazi, kwa sababu kwa wazazi tuna hali mbaya sana. Unafua nguo, ukishamaliza kufua nguo unaenda kuianika kwenye tope. Ndicho kilichopo waheshimiwa. Qur'ani ni kitabu kitakatifu sana, na kuwaingizia hivi vitu watoto kichwani, maana yake ni kuihifadhi Qur'ani, ndio maana yake. Sasa tunaihifadhi, alafu sisi wenyewe tunaenda kufuta kwa matendo yetu ambayo hayana usafi kule mtaani. Jamani, huu ndio kweli. Takbiri.
Hapa tunataka tutengeneze utu. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa na diwani sio Waislamu, lakini wana utu kwa Waislamu.
Tuhakikishe tu tuna ushirikiano kama Sheikh alivyotuhusia kwamba ushirikiano, umoja. Naombeni kina mama tuwe na umoja huu tulioonyesha, tuendelee na umoja huu wa kuendeleza dini yetu mbele, wa kushikana kwa ajili ya kupeleka Uislamu mbele. Shukrani zangu za dhati ziende kwa Waislamu wote na hata wasiokuwa Waislamu ambao waliohudhuria katika hadhara yetu hii, na washukuru Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri.